Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 14 na ya mwisho ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli itwayo Secret Agent. Tukatumishia pale ambapo mtaalamu Sergeant Warioba alikuwa ameingia katika magodauni. Ilikuwa ni godauni moja kati ya mawili ambayo ilikuwa ni ya blue. Na hapo alikuwa amekwenda kucheki kitu kinachoitwa ni chanjo ambayo ilikuwa imelenga kuharibu kizazi cha taifa. Na hapo alikuwa ameufikia mlango. Alisimama mbele yake na akawa ameshtuka kuona mbele ya mlango taswira ya umbo la binadamu ikiwa na zunguko, kisha ikasimama ikatazamana naye. Ilikuwa ni kama picha ya X-ray. Akili ya sergeant ikajua kwamba ni taswira, ile taswira ilikuwa ni yake. Kisha pembeni ile taswira ukaonekana mshale wa kijani ukiwa unamwekua mwekua kuelekea upande wa mkono wa kulia. Sergeant akawa ameangalia mkono wa kulia, akaona duara lenye rangi ya njano ambalo lilikuwa na maandishi power. Alafu kile kiduara kikawa kinamekua mekua hivi kwa kuzima na kuwaka. Alibonyeza kisha akashangaa ile taswira kama x-ray ikiwa inaandika kwa chini unknown user. Kisha kwa umetokea tena mshale wa kijani ambao ulikuwa unamwekua mwekua, yani ulikuwa unazima na kuwaka kama vile taa ya gari ambayo inakurudi nyuma. Mshale ule ulikuwa unamuelekeza upande wa kulia tena. Alafu ikawa imetokea display kama simu janja hivi. Alafu ikatokea sehemu ya kuweka alama za vidole. Sajenti akaweka dole gumba la kushoto, akashtuka kusikia sauti ikisema. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Karibu sana katika sehemu ya 14 ya mwisho, na nichukue nafasi kushukuru msikilizaji ambaye alikuwa nami tangu mwanzo mpaka tukiwa tunahitimisha simulizi tamu kweli kweli ya kipelelezi na mapigano iitwayo Secret Agent, yani wakala wa siri. Shukrani zimwendee Robert Heriel ambaye ndo mtunzi wa simulizi tamu, director wenu kutoka Simulizi Mix ambaye ndo msimuliaji wa simulizi hii. Simulizi Mix wenyewe ambao ndo waandaji wa simulizi hii, na unakuwa unapata simulizi zao nyingi sana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau pia Android application inaitwa S Mix App inayopatikana pale Play Store. Asante ambao unasikiliza kupitia YouTube na umesubscribe, lakini pia ambao unafuatilia kupitia Android application ya S Mix App, saluti kwako. Ule ipate kupitia WhatsApp pia, heshima nyingi kwako. Na WhatsApp ni nambari 0677062012. Tuli pamoja katika kumalizia simulizi tamu kweli kweli ya kipelelezi na mapigano wakala wa siri. Alishtuka kusikia sauti ikisema, "Thanks Peter Mirambo, welcome to HPF." Kisha ile taswira kwenye mlango iliyokuwa kama picha ya X ikabadilika na kumuonesha picha ya mwanaume mmoja hivi, maji ya kunde, mwenye urefu wa wastani, aliyekuwa amejazia kiasi, aliyevalia kaunda suti. Chini yake kulionekanika jina la Peter Mirambo. Sajenti alishtuka kuona picha ya Peter Mirambo ambaye alikuwa ameweka ngozi kwenye kiganja chake kule Brazil. Leo kwa mara ya kwanza namuona mwanaume. Simulizi ya mlio wa risasi harusini inaelezea kisa hicho kwa uzuri sana. Nataka kumaliza kuipata simulizi, basi usikose simulizi hiyo itakwenda kwa jina la Mlio wa Risasi Harusini. Ndiko kisa hiki kinakopatikana. Hivyo Sergeant alikuwa anatumia mkono mmoja alama zake za vidole na mkono mwingine alikuwa anatumia alama za mtu mwingine, ndiye ambaye ni Peter Mirambo. Ukuaji wa teknolojia umefanya hata yasiyowezekana kuwezekana. Kisha ukatokea ule mshale wa kijani, ukawa unamwekua mwekua tu kama kawaida kumwelekeza cha kufanya, ukaelekea mpaka sehemu ya yule mlango ambayo ilikuwa na kigozi cha mpira chenye rangi ya bluu. Kisha sergeant akawa ameangalia kile kigozi cha mpira, akakuta kuna mchoro wa duara lisiokuwa limefunga mpaka mwisho, huku upande mmoja wa duara hilo kukiwa kuna mshale. Sergeant akajua kwamba kile kigozi cha mpira kinatakiwa kuzungushwa upande wa kulia, yani clockwise direction. Alizungusha kile kigozi cha mpira kama kilivyokuwa kimechorwa, kikafunguka na kuacha shimo kama sehemu ya kuingiza chip hivi. Hapo Sergeant akahisi kuchanganyikiwa, lakini akiwa anajiuliza cha kufanya, ule mlango ukatokea picha mfano wa remote aliyokuwa ameiba nyumbani kwa Mr. Gombe. Sergeant akatabasamu, akaingiza mkono mfukoni, akawa ameitoa ile remote, lakini haikuwa na sehemu ya kuingiza kwenye ile tundu. Ilikuwa ni remote yenye namba za siri mpaka 9. Kisha kwenye ule mlango zikatokea namba 6 ambazo kama sergeant asingebonyeza haraka haraka basi angelikuwa amefeli. Zilifutika ndani ya sekunde 10. Alibonyeza namba zile zilizokuwa zimetokea, akashangaa ile remote kinafunguka na kutoa kitu mfano wa chip. Kisha akawa ameingiza kwenye ile shimo alipokuwa amekisogeza kile kigozi cha mpira chenye rangi ya blue. Mlango ulifunguka hapo, akapokelewa na ubaridi mkali sana kama kwenye jokofu. Ule mlango ukajifunga. Pembeni kushoto akawa ameona mavazi meupe na barakoa, kisha akawa ameshtuka kusikia sauti kwenye spika ikiwa inamwambia dress, apron, jacket. Akavaa mavazi yale na barakoa, angalau akawa amesikia joto kwa sababu yalikuwa ni mazito. Zile barakoa zilikuwa za kisayansi zilizokuwa ni kama elementi za pikipiki hivi. Akavaa hapo akawa amebadilika, wala hata usingeweza kabisa kumjua. Alikuwa ni kama mfamasia bingwa wa kutengeneza kemikali zenye sumu kali. Kisha kama amevaa magloves na viatu maalum vilivyokuwa vinafanana na socks za watoto wachanga. Vyote alivyokuwa amevaa vilikuwa vya rangi nyeupe. Mule ndani kulikuwa kuna mitambo ya kustajabisha sana. Hakudhani kama mambo yale yangeweza kuwa katika nchi yake, ukizingatia ni nchi maskini kabisa. Mitambo ile alizoea kuiona katika filamu za Kimarekani zinazohusu mambo ya kisayansi yanayofanyika maabara. Sajenti akaendelea kushangaa alipokuwa ameona mtambo wenye kioo ambao ndani yake zilikuwepo chupa nyingi zilizofanana na chupa ya ndani kwenye semosi ambazo ndani yake pia kulikuwa kuna vichupa vidogo vidogo. Lilikuwa ni godauni kubwa lenye mamilioni ya chanjo. Sajenti alishangaa kuona kila chupa ilikuwa imeunganishwa na kibomba kidogo hivi mfano wa waya ambao ulijiunganisha katika bomba kubwa. Sajenti alipokuwa amefuatilia lile bomba akaona lilikuwa limezunguka eneo zima la lile godauni. Sajenti akajua kwamba chupa zote zenye chanjo zilikuwa zimeunganishwa katika mfumo mmoja kupitia lile bomba. Akasonga na kulifuatilia lile bomba, akatembea mpaka alipokuwa ameshtuka kuona lile bomba lilikuwa limeunganishwa kupitia mitambo mikubwa inayofanana na sanamu za kiumbe mfano wa alien ambaye alikuwa amepakata kifaa fulani hivi mfano wa kompyuta. Kioo cha kile kifaa kilikuwa kikionyesha video ambayo ilikuwa inaonyesha wale viumbe mfano wa alien wakiwa hapo kwenye jengo moja wakiendelea na shughuli zao katika kiwanda ambacho Sergeant hakuwa anakielewa. Sergeant alishtuka alipomwona mmoja ya wale viumbe mfano wa alien wakimtizama, kisha wakaongea lugha ambayo hakuweza kuelewa. Sergeant akawa anatazama na kile kiumbe kupitia ule mtambo. Kile kiumbe kilikuwa bado kinamuongelesha Sergeant, lakini Sergeant hakuwa na uhakika kama ni kweli kile kiumbe mfano wa alien anachokiona kwenye ule mtambo kinamuona na kinamsemesha. Sergeant akakipungia mkono wa salamu, akashangaa kinatabasamu, alafu kikampungia naye mkono. Nahisi kama nachanganyikiwa. Haya mambo ni kweli au naota? Nahisi kurukwa na akili. Sajenti alikuwa akiwaza huku akiwa anaona kichwa chake kikiwa kinamzunguka. Akakumbuka, akatoa simu, akabonyeza bonyeza, kisha simu ikawa inaita. Alikuwa akimpigia Dr. Beatus kwa njia ya WhatsApp video. Akapokea, wakawa wanaona Dr. Beatus. Sergeant, oh, I see vizuri. Tulikuwa tuna wasiwasi, kumbe umefika. Naona hao viumbe hapo. Dr. Beatus akasema akiwa anaonekanika kwenye simu. Pembeni yake alikuwa yuko mke wa Meja Vanessa, akiwa anamsikia mke wa Meja Vanessa akiwa anamuuliza Dr. Beatus, huyu ni Sergeant kweli? Mbona kavaa hivyo, yuko wapi? Sergeant akatabasamu, akajiona kama amekuwa yupo kwenye filamu za kusababisha sana. Nahisi kuchanganyikiwa dokta. Yaani kuna wakati nahisi kama vile naota eti. Sergeant akasema, oh my god. Nilisahau kukuambia usifuatishe ishara yoyote watakayokuwa wamekuonesha, wala wewe usiwape ishara yoyote ile. Ukiwapa ishara yoyote na au ukapokea ishara zao, wanaathiri moja kwa moja ubongo wako kupitia vifaa vya mionzi iliyowekwa humo ndani. Dr. Beatus akasema. Sergeant akavigeukia na kuvitazama vile viumbe, akashangaa mmoja wa vile viumbe akiwa ameweka kifaa maalum sikioni, kisha akabonyeza bonyeza kupitia kifaa alichokuwa amekishika mkononi kinachofanana na iPad. Kisha akashangaa kuona picha ya Mr. Gombe ikijitokeza kule kwenye video kwenye mitambo ya wale viumbe mfano alien. Sergeant akajua wanampa taarifa kwamba kuna mtu asiyehusika kavamia eneo zilipohifadhiwa chanjo za AEV 2042. Naona wanawasiliana na Mr. Gombe. Sergeant akasema akiwa anamwambia Dr. Beatus, sikiza Sergeant, tunataka kuharibu huo mtambo kusudi kuziharibu hizo chanjo. Kwenye kijitabu kwenye simu ya Meja Venansi nimesoma maelezo namna kirusi kilichokuwa ndani ya chanjo kinavyoweza kuharibiwa. Ikiwa kuna formula fulani hivi za kikemia na electromagnetics zitakazofanyika zinaweza kuharibu kabisa hiyo chanjo. Dr. Beatus akasema, asa mimi hakuna ninachokijua daktari, nafanyaje? Subiri.
Nitakupa maelekezo. Sawa, nasubiri, ila fanya haraka maana Mr. Gombe ameshapewa taarifa, hivyo ataacha kila kitu atakuja huku. Na ofisi sije kupiga simu kwa walinzi wa huku alafu akaja kabla hatujaribu mpango. Sergeant akasema, sawa, bonyeza kwenye hiyo button ya kijani hapo. Dr. Beatus akawa anampa maelekezo Sergeant, kila akisema Sergeant akawa anafanya. Alibonyeza kitufe cha kijani, akashtuka mbele ya uso wake kukawa kuna kitu kama sumaku hivi, kisha zikatokea picha na maandishi hewani mbele yake. Dokta, ndio nini hiki? Mimi mbona sielewi? Haya maandishi, picha na maneno kwa hewa ni maajabu matupu. Sergeant alikuwa kapagawa. Usiogope, hiyo ni teknolojia ya Braille technology ambayo mtu anaweza kufanya chochote kile hewani kama anavyoandika kwenye simu janja yake. Haya, hizo alama zenye rangi ya kijani zishike kisha zipeleke kwenye alama zenye rangi ya samawati. Sajenti akafanya hivyo. Alipozichanganya alishtuka kuona zile alama kama formula za kisayansi zikiwa zinabadilika na kuwa kama virusi vilivyokuwa kama utando wa buibui, zikiwa na mayai mengi sana. Ajabu hii, Sajenti akasema, huku akitazama kirusi kile kilichokuwa kipo hewani kwenye video ya hewani juu ya ule mtambo. Sajenti akaangalia kwenye simu, akamwona Dr. Beatus akiwa anasoma kwenye kile kijitabu kwenye simu ya Meja Venance, akawa anamsubiri. Akaona Dr. Beatus akiwa anasogeza uso wake karibu kabisa na kioo cha simu huku akifinya macho yake. Sajenti akaita, wakatazamana na Sajenti. Shika huo utando wa huyo kirusi ufanana na buibui wenye rangi ya waridi, uvute kuja chini kabisa, kisha uvute na ukingo wa utando wenye rangi ya zambarau. Dr. Beatus akasema. Sajenti akafanya hivyo. Ghafla kile kiumbe kikawa kinabadilika na ugeuka kuwa kama molekuli ndogo ndogo hivi, kisha zikawa zinakuwa alafu zikapasuka na kutengeneza viumbe mfano wa mijusi yenye vichwa vikubwa na macho makubwa ikiwa na mikia iliyokuwa imekondeana. Punde Sajenti akasikia mlango ukiwa unagongwa kwa nguvu. Akajua walinzi walikuwa wameshafika, lakini hawana uwezo wa kuingia ndani kutokana na kukosa funguo ya kuingilia mle ndani. Kwa bahati nzuri mle ndani kulikuwa kuna runinga ambayo ilikuwa inaonyesha matukio yaliyokuwa yanaonekana yanaendelea huko nje. Tufanye upesi daktari, shajua kama mimi niko ndani. Sajenti Warioba amesema, sawa. Nitajitahidi kamanda. Haya mambo hatupaswi kabisa kukosea, vinginevyo kazi yetu itakuwa sawa na bure. Dr. Beatus akasema, akaendelea kusoma kile kijitabu. Mke wa Meja alikuwa anamtizama kisha akaendelea. Bonyeza hiko kitufe hapo, kisha patatokea sehemu pa kuandika. Andika maneno haya hapa ya kikemia na formula hizi, halafu mwisho andika AEV 2042. Dr. Beatus akasema hivyo. Sajenti akawa anaandika alama na maneno hayo, lakini ghafla alishtuka kumuona kwenye video Mr. Gombe akiwa nje akiwa na kikosi cha wanajeshi. Sajenti akawa anaandika upesi upesi, lakini kila mara alikuwa anakosea. Fanya upesi, bado tuna hatua mbili zilizobakia, Dr. Beatus akamwambia Sajenti. Sajenti akawa anaandika akizitafuta vitufe na kuandika kama alivyokuwa ameelekezwa, kwa maana maandishi hayo yalikuwa yameandikwa kemia. Akafanikiwa. Vile vimjusi vikawa vinakimbizana vikienda huku na huku kwenye ile video ya hewani. Bonyeza kitufe cha kijani, Dr. Beatus akasema, kisha Sergeant akafanya hapo. Ile video ikatokea picha ya sayari ya dunia ikiwa inazunguka, halafu kulikuwa kuna kitu mfano wa kombola kutoka nyota Proxima Centauri ikiwa inakuja kuipiga dunia. Sergeant akashtuka kusikia zile chupa zenye chanjo zikianza kutikisika na kuanza kuchemka. Dokta, nifanye nini aisee? Huku mambo yalishaanza kujipa. Tafadhali hebu naomba nitoke salama humu. Sergeant akawa anasema huku akiwa anageuka huku na huku kutazama zile chupa za chanjo zilivyokuwa zinachemka. Usihofu kamanda, tunamaliza sasa hivi, najaribu kusoma hii namba ya za siri hapa. Dr. Beatus akasema, kisha mlango wa ule ukumbi ukawa unasikia ukifunguliwa. Sergeant akamwona Mr. Gombe akiwa anahangaika kwenye kile chumba cha kwanza chenye maboksi na alikuwa yupo kwenye mlango wa aluminium. Anaingia huyo mtu mkuu, hebu fanya haraka. Sergeant akasema, bonyeza hiyo button ya kijivu mara 6, kisha nyekundu mara 6, halafu hiyo ya blue mara 6. Dr. Beatus akasema, angalia, akisema mlango ukawa umefunguliwa. Sergeant akawa anaharakisha kubonyeza vile vitufe kama alivyokuwa ameambiwa, lakini alikuwa ni kama amechelewa. Lakini Mr. Gombe Asingeweza kumfuata pasipo kuvaa mavazi ya mle ndani. Alikuwa akijua athari ambayo ingeweza kumpata kama angesingevaa mavazi hayo. Sergeant akawa anabonyeza vile vitufe huku Mr. Gombe akiwa anamrushia risasi. Akawa anainama na kuzikwepa huku akiendelea kubonyeza. Mr. Gombe naye alikuwa akipiga risasi huku akiwa anavaa yale mavazi. Tayari alikuwa ameshamaliza kuvaa na sergeant alikuwa amebakisha kubonyeza vitufe mara 5 tu. Akabonyeza kisha kama amebonyeza tena, akabakisha kubonyeza mara 3, sergeant akapigwa risasi ya bega. Wakati Mr. Gombe akiwa anazidi kumkaribia, akabonyeza kitufe tena ikabakia mara 2, akapigwa risasi ya kifua. Akawa analewalewa huku akiwa anayumba yumba huku na huku, akabonyeza tena kitufe ikabaki moja, lakini tayari Mr. Gombe alikuwa ameshamfikia. Mr. Gombe akampiga ngumi ya uso, sergeant akapepesuka. Mr. Gombe akamuongezea tena ngumi ya uso, sergeant akawa anayumba yumba akiwa amelewa kipigo. Sergeant akaanguka chini. Akiwa chini sema kama ameanguka nayo, akamsikia Dr. Beatus akisema kwenye simu, amka, ana cancel mfumo. Sergeant aliposikia hivyo akaamka na kumvamia Mr. Gombe ambaye alikuwa anakaribia kubonyeza kitufe kilichoandikwa cancel. Akamkumbatia na kumvuta kwa nguvu akamtupa huko. Kisha akaenda kubonyeza kitufe, lakini alipokuwa anabonyeza hapo hapo akahisi kitu cha moto kinaingia mgongoni kwake. Alianguka na hakujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapana, no, sauti ya mwanamke ilisikika. Mr. Gombe aligeuka nyuma kutazama, akamwona Fernanda aliyekuwa tayari kavaa mavazi ya kimaabara kama alivyokuwa amevaa Mr. Gombe na Sergeant. Kichwani akiwa kavaa barakoa maarufu mfano wa helmet ya pikipiki, akiwa kashika bastora. Kabla hajafanya chochote kile, Fernanda akaachia risasi kadhaa, moja ikampata Mr. Gombe kwenye bega. Mr. Gombe hakukubali kufa kirahisi, akajirusha upande wa pili na kutokomea kwenye ukumbi mwingine ambao ulikuwa na mitambo ya ajabu na ya kisayansi. Fernanda akawa ananyata akiwa kashika bastora yake mkononi, nyuma yake akifuatiwa na kikosi cha jeshi la wananchi ambacho alikuwa amekuja nacho. Zile chupa zenye chanjo zenye kimiminika cha rangi ya kijani zilikuwa zinachemka. Kadri zilivyokuwa zikichemka ndivyo zilivyokuwa zinaongeza joto kwenye ule ukumbi wa kile kiwanda mle ndani. Hata kile kiyoyozi kilichokuwepo awali hakikuwa kinasikika tena. Fernanda akafika mahali alipokuwa ameangukia sergeant. Mbele yake akaona ile video ya hewani. Alikuwa akishangaa na jinsi ambavyo ilikuwa inaandika namba kwa asilimia. Tayari ilikuwa ni asilimia 65. Na kadri namba asilimia zilikuwa zinazidi kuongezeka ndivyo joto za kile chumba cha chanjo AEV 2042 zilikuwa zinaongezeka joto. Akainama ili amuinue sergeant ambaye alikuwa hajitambui, lakini kabla hajamgusa ghafla akasikia mlio wa risasi. Akajirusha pembeni na kuanza kushambulia na Mr. Gombe huku akiwa anamfuata kwa kujificha katika kingo za ukuta za eneo lile. Akiwa akajificha akashtuka kusikia sauti ikisema, fanya haraka uondoke humo ndani, panalipuka sasa hivi. Akageuka kuiangalia hiyo sauti inapotokea, akaona simu ikiwa inamuonyesha Dr. Beatus akiwepo kwenye video call ya WhatsApp. Akaangalia kwenye ile video hewani, ilikuwa imeshafikisha asilimia 85. Joto la mule ndani likawa linaongezeka kwa kiwango cha juu kabisa. Fernanda alikuwa anatokwa na jasho ndani ya yale mavazi. Uso wake ulikuwa umeloa jasho ndani ya ile barakoa kama element ya pikipiki. Akasonga kufuata upande aliokuwa ameenda Mr. Gombe, kisha alipotembea kwa kujificha kama hatua 10 hivi na 5 ndani ya lile godauni, akaanza kuita, Mr. Gombe, jitokeze, ulimwa babangu, wakati wa kulipa maovu yako umefika, jitokeze. Akawa anasema huko akiwa anaangalia huku na huku, umeharibu maisha ya watu wengi sana, umeua wengi, wakati wako wa kulipa umefika, jitokeze. Angalia akisema Mr. Gombe akajitokeza huko akiwa anamshambulia Fernanda kwa risasi, lakini Fernanda alikuwa ni mwepesi, akarukia upande mwingine, kisha pakatokea ukimya. Mmeniharibia mipango yangu nyie mbwa koko, nitawaua, Mr. Gombe akasema akiwa anatembea bila kujikinga. Kisha akaanza kurusha risasi eneo ambalo alihisi Fernanda alikuwa kajificha. Akapiga risasi mfululizo kisha akaacha. Alipoacha tu Fernanda akajitokeza na kumtupia risasi mfululizo zilizompata eneo la kwenye kifua. Mr. Gombe akawa amesimama huko akiwa ametumbua macho yake akisikilizia moto wa risasi uliokuwa umepenya kwenye kifua chake. Kisha nguvu za kusimama zikamwisha, alianguka kwa kupiga magoti, kisha akaangusha bastola yake, wakawa wanatazamana Fernanda uso kwa uso. Mr. Gombe akawa anatoa damu mdomoni huku macho yake yakiwa yamemlegea. Mwisho wako umefika, ulimua babangu, Ukasababisha babu na bibi yake na Sergeant kuuawa. Huu ni wakati wako wa kufa, shetani mweusi wewe, Fernanda akasema kwa hasira. Kisha Mr. Gombe akiwa na macho yake ya kulegea akatabasamu akiwa anamtazama Fernanda, kisha akasema, hutoweza kutoka humu ndani. Hauna muda wa kukutosha kutoka humu. Tutakufa wote. Alafu mimi nataka kuwa mshindi wa mchezo. Kabla hajamaliza, Fernanda akakifumua kichwa cha Mr. Gombe kwa risasi iliyopenya katikati ya paji la uso wake. Huo ndio ukawa ni mwisho wa Mr. Gombe. Kamanda mkuu aliyekuwa amewaingiza Sergeant Warioba na Fernanda kufuatilia kwa ameiba mwili wa Meja Venansi, chip ya maabara ya Boreti ambayo ilikuwa na siri za kijeshi pamoja na sample za uchunguzi ambazo walikuja kuzitumia kutengeneza reagent zitakazotumika kwenye chanjo ya AEV 2042. Fernanda alishtuliwa na mlio mkali wa alarm ambayo ulikuwa unapiga huku taa nyekundu zilizokuwa mle ndani juu ya dari zikiwa zinamwekua mwekua. Fernanda akakumbuka maneno ya Dr. Beatus kwamba dakika chache jengo lile litalipuka. Kisha akakumbuka alivyoambiwa na Mr. Gombe kwamba hana muda wa kutosha kutoka mle ndani. Fernanda akaanza kukimbia kuelekea ulipo ule mtambo kwenye ile video ya hewani. Akasogea kwa kasi, lakini mtambo fulani ukatokea ukiwa unamzuia. Afande, kazana utoke, panalipuka hapo, alisikia sauti ikisema. Hakuwa na la kufanya, akawa anakimbia huku akilia kwa uchungu. Huzuni na majonzi ya kumpoteza Sergeant Warioba katika mazingira yale ulizidi kumvaa kwa nguvu. Alimpenda sana Sergeant Warioba kuliko mtu yoyote yule hapa duniani. Akiwa anakimbia, kumbukumbu fupi zilizokuwa zinaonesha yeye na Sergeant zilikuwa zinapita katika akili yake. Alikumbuka siku ya kwanza alipokuwa amekutana naye katika kasino kwenye meli ya Ambagoni. Akakumbuka siku waliokuwa wanakimbizwa na kundi la Ambagoni kule Somalia. Bado alikuwa anakimbia. Ghafla mlipuko ulioanzia kwenye ule mtambo ukatokea huku ukiwa unamfuata kwa kasi, akiwa amebakiza kama hatua 10 kutoka nje ya jengo lile. Fernanda akakazana huku akiwa anasikia kwa mbali sauti ikimwambia, kimbia afande, kazana kazana. Zilikuwa ni sauti za wanajeshi wa jeshi la wananchi aliokuwa amekuja nao waliokuwa kwa nje wakiwa wanamhamasisha afanye upesi. Fernanda alikazana, lakini nguvu na pumzi zilikuwa zimemwishia. Alikuwa ni kama analewalewa hivi, akikimbia kama mlevi, ingawaje kwa kasi, akienda huku na huku. Nyuma yake mlipuko wa moto na moshi mweusi vilikuwa vikimjia kwa kasi sana, kifo kikiwa kimemkamia kweli kweli. Usife Fernanda, pigana na kifo, bado lipo tumaini, sauti ya upole ilikuwa ikimwambia kichwani mwake. Alijikaza akaongeza kasi, na alipokuwa amekaribia karibu na mlango, huku mlipuko ukimnusanusa kwenye mgongo wake, akajirusha kwa nje, na hapo godauni zima likalipuka lote na kila kitu kilichokuwa ndani ya ile godauni kikateketea. Mlipuko mkubwa katika kiwanda cha THPF ulikuwa ukionekanika angani, na wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wakishuhudia moshi mweusi angani. Wanajeshi wa jeshi la wananchi walikuwa wanahangaika kuzima moto usisambae katika magodauni mengine kwa kutumia magari ya zima moto. Tayari walijua Fernanda alikuwa ameshakufa, lakini wangali wakizima moto, mmoja wa wanajeshi alishtuka kuona kivuli cha mtu anayekuja akitokea katika moshi mweusi. Alipokaza macho zaidi kutazama, anamuona Fernanda akiwa anakuja akiwa anachechemea, huku akiwa amechakaa na mavazi aliyokuwa amevaa yalikuwa yameshika masizi na kuyafanya kuwa meusi licha ya kwamba yalikuwa ni meupe. Nguo zile zilikuwa zimechanika chanika kwa kuungua. Fernanda yule! Ile wanajeshi alipiga kelele, na tazama wanajeshi wote wakamuona. Kisha wakamkimbilia wakiwa wanapiga kelele wakiwa wanashangilia. Fernanda alikuwa amechoka asiweze hata kutabasamu, ingawaje alikuwa anajilazimisha kutabasamu. Wakamchukua na kumuingiza kwenye gari la wagonjwa. Wakamvua ile barakoa mfano wa helmet ya pikipiki na kumvisha mashine maalum ya kupumulia na kumwekea drip. Kisha wakaondoka na ile gari wakampeleka hospitali. Uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa. Uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa ulikuwa umefurika. Watu walikuwa wamejaa pasionekanike mahali pa kutemea mate. Wengine walikuwa nje ya uwanja. Barabara zote zilizokuwa karibu na uwanja zilikuwa zimejaa watu. Huku na huku picha ya Fernanda zilikuwa zimejaa. Watu karibia wote walikuwa wameshika vipeperushi vyenye picha ya Fernanda. Lilikuwa ni tukio la kutoa pongezi kwa tukio la ujasiri walilofanya Sergeant na Fernanda. Habari zikafika mpaka nchi za nje. Wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali walihudhuria katika siku hii wakija kushuhudia huyo mwanamke aliyefanya tukio la kihistoria. Wageni kutoka nchi za Ulaya, nchi za Mashariki ya mbali na mabara yote walikuwa wamewasili. Marais zaidi ya 15 walikuwa wamehudhuria. Nchi zingine zilituma wawakilishi. Ilikuwa ni heshima kwa Fernanda, lakini pia heshima kwa nchi yetu ya Tanzania. Fernanda alikuwa amevaa gwanda la jeshi la wananchi wa Tanzania likiwa limemkaa vyema sana na kofia ya kijeshi pamoja na miwani meusi. Mara kwa mara alikuwa akijifuta machozi kwa kutumia kitambaa chake cheupe alichokuwa amekishika mkononi. Siku ile ilikuwa ni kumpa tuzo na kumpongeza, lakini hakuwa na furaha kumpoteza mpenzi wake Sergeant Warioba. Kulimuuma sana ise. Ndiye mtu pekee ambaye alikuwa amebaki aliyekuwa anampenda. Baada ya utambulisho wa wageni kwa kufuata itifaki, mkuu wa majeshi ambaye ndiye aliyekuwa akiongoza nchi kwa muda huu wa mpito, kutokana na kuwa nchi haikuwa na rais, kwani aliyekuwa rais Bosco Kenyanumba alikuwa ameuawa katika maficho ya jumba la siri la Dr. Binamungu. Alikuwa ameuawa na Lieutenant Jenerali Isaac Gombe ambaye naye amekufa. Hivyo jeshi likaamua kuchukua uamuzi mgumu wa kuongoza kwa mpito mpaka pale mchakato wa uchaguzi utakapotangazwa tena. Mkuu wa majeshi Meja Jenerali Alphonse Segere Chacha akaanza kuongea baada ya kukaribishwa. Siku ya leo ni kubwa sana katika nchi yetu baada ya kupitia katika kipindi kigumu sana, lakini bado Mungu amekuwa msaada mkubwa sana katika kutusaidia nchi yetu kuwa na amani kama tuliokuwa nayo hivi leo. Tumeidhirisha dunia kwamba nchi yetu ya Tanzania ina uwezo wa kulinda dunia. Tulizoea kuona mataifa makubwa yakiwa mstari wa mbele katika kulinda dunia, lakini mara hii Tanzania tumeweza kuilinda dunia. Dunia italindwa sio tu kwa silaha kubwa, sio kwa mitambo ya nyuklia, wala sio kwa kubuni teknolojia za hali ya juu, bali dunia italindwa na watu wenye mioyo ya upendo, uadilifu na uzalendo, kama alivyoonyesha vijana wetu Fernanda da Silva na Sergeant Jacob Warioba. Fernanda aliposikia jina lake likitajwa akasimama kutoa heshima ya kijeshi kama ilivyo desturi, kisha akakaa. Tumeifundisha dunia kuwa jeshi bora ni lile lenye watu wenye umoja, mshikamano na uaminifu, nia thabiti na ujasiri wa kukabiliana na adui pasipo kukata tamaa. Jeshi bora sio silaha. Kama ingelikuwa ni silaha, basi nawaambieni kwamba kama mngeona silaha ambazo walizitumia wale viumbe mfano wa alien, na wahakikishia tungeshindwa. Lakini vile vile vilikuwa ni rahisi na tukashinda kwa sababu ya kuwa na vijana waaminifu wanaoipenda nchi yetu, Tanzania na dunia kwa ujumla. Ingawaje hatusemi vita hii hapa imeisha, kwani hawa viumbe bado wana mpango wa kuweza kuitawala dunia, na nafahamu kwamba kuna watu wasio waadilifu ambao wanaweza kuungana nao. Ningependekeza dunia kwa nchi moja moja kuwa macho na kufanya uhakiki wa viongozi hasa wa ngazi za juu. Tanzania inahakikishia kuwa dunia ipo salama. Hapo uwanja mzima ulilipuka kwa shangwe za vuvuzela na kelele kama za watu watakao vitani wakiwa wameshinda. Wii, mkuu wa majeshi akachombeza. Wa bwana we, uwanja wote ukalipuka kama mtu mmoja. Mrindimo wake sasa ukafanya uwanja kutikisika. Tanzania moto, mkuu wa majeshi akasema tena. Tumeuwasha, wakaitikia watu wote. Heshima na umoja baina yetu ndio nguzo ya nchi yetu. Kila mwananchi ni mwanajeshi wa kulinda nchi yake. Hilo halina ubishi, na ndio maana kwa uzalendo mkubwa mmejitokeza kwa namna ya kutisha sana katika uwanja huu. Tena wengine walio mbali wanatamani kuwa hapa, lakini pasingetosha. Wapo wanaofuatilia tukio hili moja kwa moja katika runinga zao na redioni. Huu ndio umoja tunaohitaji kama taifa. Wakati wa Tanzania umefika. Wakati wa Tanzania kuonesha dunia tunaweza kuiongoza na kuilinda. Kuna anayeona wasiwasi na jambo hili? Mkuu wa majeshi akauliza. Hakuna, hayupo na hata kuwepo. Uwanja mzima bwana ukaitikia. Leo tutamvisha medani ya heshima ya kijeshi na kumpa tuzo shujaa aliyewakilisha mamilioni ya vijana katika vita tuliyoishinda. Tuzo na medani hizi ziwape ari kila mmoja wenu, ari ya uzalendo wa kulinda nchi yetu na dunia kwa ujumla. Natambua mashujaa wote wa taifa hili waliopigania uhuru na maslahi ya nchi yetu, viongozi wote na waasisi wa taifa letu, tunatambua mchango wao. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa mwakilishi wa waasisi wa taifa letu, namwombea heri na aendelee kupumzika kwa amani na mashujaa wengine.
Kila mmoja kwa nafasi yake, lakini hata wananchi wa kawaida tu niwapongeze, kwani bila kutoa ushirikiano mashujaa hawa sio kitu bila ninyi. Nchi hii ni yenu. Hamjanielewa? Nchi hii ni mali yenu. Mkuu wa majeshi akasema, shangwe likalipuka kwa kishindo, uwanja mzima ukashangilia. Shujaa wetu wa kwanza ni Fernanda da Silva. Mkuu wa majeshi akasema, kisha uwanja mzima ukalipuka kwa shangwe, kila mtu akipepea kile kijizuu kilichokuwa na picha ya Fernanda. Fernanda, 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 shujaa, shujaa. Uwanja wote ulikuwa ukiimba kama mtu mmoja huku akipiga makofi. Fernanda alikuwa ameamka akilini, machozi yalikuwa akimletea tu ukungu machoni pake asiweze kuona. Alilia kwa uchungu wa kumpoteza sergeant. Mambo yote yale aliona kama hayana maana. Masikioni mwake alikuwa anasikia ukumbi ukiwa na jina lake, akawa anazidi kulia kwikwi, ikimtingisha kwa nguvu sana. Akawa ameshafika mbele ya mkuu wa majeshi, akapiga saluti ya kijeshi ya heshima, kisha akainama, akavalishwa medali ya kijeshi ya heshima. Meza kuu yote ilikuwa imesimama. Viongozi wakubwa wote na wageni waalikwa wote walikuwa wamesimama, kisha akapewa tuzo. Akashikana mikono na mkuu wa majeshi, kisha akawa amerudi hatua tatu kinyuma, akatoa saluti na kufunga heshima. Akageuka, bado alikuwa akilia. Kisha akapiga hatua mbele kidogo kwenye jukwaa, halafu akawa anatazama uwanja watu walivyokuwa wamejaa. Akaangalia huku na huku, shangwe zilikuwa zinaendelea huku wakati watu wote uwanjani wakiwa wanaamka na kusimama kwa heshima. Fernanda akainamisha uso na kutoa shukrani na heshima. Mlipuko zaidi na zaidi kwenye uwanja ukazidi mpaka uwanja ukawa kama unataka kuanguka. Kisha Fernanda akarudi meza kuu na kuanza kuwashika viongozi wengine mikono. Wengine wakimkumbatia, wengine wakimshika tu mikono, basi ili mradi tu kadri mtu hisia zake zilivyokuwa zinamtuma. Alipomaliza akarudi sehemu ya kukaa. Mkuu wa majeshi Meja Jenerali Alphonse akaendelea. Anayefuata ni shujaa mwingine ambaye naye alikuwa ni kiungo muhimu katika mapambano haya, naye ni Dr. Beatus. Uwanja mzima ukalipuka kwa shangwe, lakini haikuwa kama alivyokuwa ameshangiliwa Fernanda. Akachukua tuzo yake kisha akaenda kukaa, akitajwa na mke wa Meja Venance Kagoda, naye pia akapewa zawadi. Wa mwisho ni surprise kwa Fernanda, naye sio mwingine ni Sergeant Jacobo Warioba. Naye mkuu wa majeshi angali hajamaliza kusema, sauti hiyo mlio wa helikopta ilikuwa inasikika ikiwa inakuja, na punde helikopta ikaonekanika ikiwa juu ya uwanja ule, huku ikitembea kwa madoido ikienda huku na huku kwa mbwembwe kweli kweli. Ilikuwa ni helikopta ya kijeshi. Fernanda akahisi alikuwa anaota. Haiwezekani, mkuu wa majeshi anatania, sio kweli, sio kweli. Akawa anaongea mwenyewe huku akiwa anasimama akiwa anaitazama ile helikopta ambayo ilikuwa ilishaingia ndani ya uwanja wa mpira ikizunguka kufuata walipokuwa wamekaa wananchi. Ukumbi mzima ukaripuka na Sergeant Warioba akaonekana akiwa kwenye mlango wa helikopta huku akiwa yuko ndani ya gwanda la kijeshi akiwa anawapungia watu mikono usoni akiwa na tabasamu. Lilikuwa ni tukio la kusisimua sana lililoibua hisia za furaha isiyoelezeka kwa Fernanda. Alidhani kwamba amekufa, kumbe alikuwa mzima. Fernanda alikuwa akitabasamu huku akiwa anatoa machozi, akiwa haamini, akiwa anaitazama ile helikopta ambayo ilikuwa inakaribia kutua ikiwa iko futi chache kutoka ardhini. Tunaelekea mwishoni, msikilizaji, mwa kisa chetu cha kusisimua. Natumai umeenjoy. Kabla hujafika mwishoni kabisa, niseme na kushukuru kwa mara nyingine tena wewe ambaye uko nami mpaka hapa, na tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Robert Heliel, saluti na heshima nyingi ziende kwake, nyingine nyingi zikujie wewe msikilizaji wangu popote panapotupata, ikiwa ni kwenye Simulizi Mix YouTube channel, WhatsApp pale, au pia ndani ya SMX app, basi saluti nyingi kwako. Natumai umeenjoy sana katika simulizi hii, na natumai hutakosa simulizi hiyo ambayo tunajua kisa cha Fernanda na huyu mtaalamu wa Warioba Sergeant walikutana vipi, na hiyo meli ya Ambagon ilikuwa ni kitu gani. Ni katika simulizi mpya itakayokwenda kwa jina la Mlio Harusini, mlio wa risasi harusini. Ilikuwaje mpaka harusi kama imepigwa risasi? Tutajua katika hiyo simulizi mpya. Basi tumalize kama hivi kwenye hii hapa ya wakala wa siri, Secret Agent. Sergeant akaruka chini huku tayari wanajeshi waliovalia magwanda ya kijeshi na bendera ya Tanzania wakiwa wapo na matarumbeta, wakienda kumlaki, wakiyapiga matarumbeta yao namna ya kustajabisha sana. Ile helikopta ikaondoka baada ya sergeant kushuka. Sergeant akawa ameshapokelewa Na ile kwaya ya kijeshi ambayo ilikuwa inapiga matarumbeta kwa kiimba. Dini yangu ni nchi yangu, imani yangu ni taifa langu. Nimeinua nafsi yangu kwako, wewe ndiye mama yangu. Wanilishe chakula kutoka kwenye ardhi yako, maji na vijito vyote vyatoka kwako. Nakupenda wewe, nitakulinda. Nitakupigania wewe uliye mzuri. Nitasimama juu ya milima yako kutangaza uzuri wako. Maajabu yako yawashangaza watu wa mataifa. Wengi maelfu huja kukusujudu na kukutukuza. Alfajiri mashariki, jua la haki ling'aapo, dunia hukukimbilia. Jioni magharibi, jua lichweapo, wawatuliza wenye majonzi katikati ya giza kinene. Nchi yangu Tanzania, kimbilio la watu wote duniani. Wimbo huo ukaendelea. Sajenti alitembea mpaka lilipokuwa jukwaa la meza kuu, walipokaa meza kuu, akienda kupokea medali ya kijeshi ya heshima na tuzo. Alipokaribia jukwaa, Fernanda akatoka kumlaki akiwa anamkimbilia huku akilia, akiwa haamini kwamba jambo lile ni kweli au ilikuwa ni ndoto. Akaenda kisha akamrukia na kumkumbatia kwa nguvu kwa kilia, kisha uwanja mzima ukaripuka tena kwa milindimo ambao haukuwahi kabisa kushuhudiwa tangu nchi ipate uhuru. Basi Sergeant naye akisha kupokea tuzo yake, tukio lile likamalizika kwa amani. Kila mtu akawa na furaha, ari mpya ya uzalendo, mtazamo chanya ukazaliwa kwamba Tanzania inaweza kuilinda dunia dhidi ya uvamizi wowote ule. Kumbe siku ile Sergeant Warioba aliokolewa na wanajeshi waliokuwa wamekuja na Fernanda. Wakati Fernanda akipigana na Mr. Gombe, ndipo wale wanajeshi walipomchukua Sergeant akiwa hajitambui, akiwa kapoteza fahamu. Wakampeleka hospitalini, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Dr. Binamungu na washirika wengine wote wa Mr. Isaac Gombe na aliyekuwa Rais Kinyonumba walifungwa vifungo vya maisha kwa kusababisha mauaji na kujihusisha na biashara haramu za madawa ya kulevya. Sergeant Warioba na Fernanda da Silva wakafunga ndoa na kufanya sherehe kubwa sana. Wakajaliwa kupata watoto wawili, wakaishi maisha ya raha mustarehe baada ya tabu ya miaka mingi. Mpaka hapo ni mwisho wa simulizi yetu Secret Agent, wakala wa siri. Usikose simulizi hizi kutoka kwa mtaalamu Robert Hediel, simulizi ya kaburi la mwanamuziki, mlio wa risasi harusini, mpango wa Ambagoni, yani meli ya Ambagoni. Huko ndani tutakuta kisa cha jasusi Peter Milambo kilikuwa kinaanzia katika simulizi ya kaburi la mwanamuziki na kuishilia katika simulizi ya mpango wa Ambagoni, yani meli ya Ambagoni. Sawa, unamkumbuka huyu Peter Milambo? Ni jasusi hatari sana ambaye huku mbeleni kabisa amekuja kutumia huyu mtaalamu wa kuitwa Sergeant Warioba. Alitumia alama zake za vidole na akaweza kufungua sehemu ambapo amehifadhiwa hizi chanjo. Ilikuwaje ikawaje? Na kukumbusha, simulizi ni kaburi la mwanamuziki, mlio wa risasi harusini na mpango wa Ambagoni. Hizo ni simulizi kutoka Robert Heliel. Hivyo hakikisha umesubscribe tupichelia Simulizi Mix, lakini usicheze mbali na SMX app, bila kusahau WhatsApp 0677 062 012. Utakutana nazo simulizi hizo tamu kweli kweli. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane katika simulizi ijayo. Bye bye.